Soma ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, utagundua Mungu alimuumba mwanadamu katika ulimwengu wa roho. Lakini ile sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo inaelezea jinsi Mungu ambavyo ilibidi achukue hatua ya kuchukua udongo na kumfanya mtu. Maanake Adamu alikwisha kamilishwa kwenye ulimwengu wa roho. Maanake Adamu alikwisha kamilishwa, yani yote kuhusu Adamu yalikamilishwa kwenye ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa mwili Mungu ilibidi atimilize kwa kuchukua udongo na kumtengeneza. Adam was created and he was made. He was created and he was made. Yani aliumbwa na akatengenezwa kwa ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kwa jambo lolote ambalo linafanyika kwenye ulimwengu wa mwili ni lazima limefanyika na limekamilishwa kwa ulimwengu wa roho. Ukifungua Biblia katika kile kitabu cha Isaya, nataka nisome hichi kitabu afu uweze kuelewa. Nataka nisome hichi kitabu afu tuingie kwenye maombi. Lazima.